Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Nina furaha sana kwa neema hii Mungu aliyotupa, na ninamshukuru Mungu kwa uhai wako na uhai wangu. Hakika Baba yetu wa mbinguni ametupendelea. Tumekusanyika tena kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, tumekusanyika. Na ibada tuliyo nayo ni ibada ya kujifunza neno la Mungu na maombi. Amen. Kwa kadri Roho Mtakatifu wa Mungu anavyokusudia iwe. Bwana Yesu apewe sifa sana, anavyoongoza. Amen. Ninayesema nawe Mama Elwa, Jesus is the way. Nimesimama katika nafasi hii kama mtumishi wa Mungu, kama chombo cha Bwana Yesu. Ninaomba imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake la tosha kukuokoa. Usiweke kwa mwanadamu. Amen. Kwa haijalishi ni Mungu atakuinua kiasi gani kupitia ibada hii, kupitia neno hili, atakugusa kiasi gani. Mtukuze yeye, mshukuru yeye, mpe sifa yeye, mrudishie yeye utukufu na shukrani, maana ni yeye anayetenda, si mwanadamu. Na kwa moyo wa upendo kabisa na unyenyekevu, karibu kwenye ibada hii. Na somo ambalo Roho Mtakatifu wa Mungu ameliachilia linasema ya kwamba wewe kama mtoto wa Mungu hautakiwi kupigana vita kimwili. Ni somo ambalo kila mmoja wetu analihitaji apate kusikia na apate kujifunza kwa ajili ya kuishi maisha ya ushindi kuanzia rohoni na ikashuka duniani, yani ikashuka katika ulimwengu wa mwili. Tuombe. Naenda kufungua ibada hii kwa maombi. Haleluya. Asante Baba yetu wa mbinguni na duniani. Hakika Baba umetupa tena nafasi, nasi tunakushukuru kwa kuwa wewe Mungu ni mwema sana, kwa maana fadhili zako ni za milele na uaminifu wako ni wa vizazi. Roho Mtakatifu wa Mungu, tuseme nini? Sante kwa kuwa ile tu kwamba unaisukuma mioyo yetu katika ibada hii kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tunasema asante. Sante Baba kwa kuifanya mioyo yetu ikugeukie wewe Baba yetu wa mbinguni. Sante Bwana Yesu kwa damu yako takatifu iliyomwagika kwa ajili yetu, kwa ukombozi, kwa ondoleo, kwa upatanisho. Hakika ndiyo maana tumepata nafasi ya sisi kuingia kwenye kiti chako cha rehema na neema kwa damu yako takatifu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaingia katika kiti cha rehema na neema na damu ya Yesu ya agano jipya. Baba Mungu, nikiwa nimelibeba na kanisa lako hili, kondoo wako hao, watoto wako wa Baba wa kike na wa kiume. Mungu uliyesema unamjua kila mmoja kwa majina, na kusii Baba rehema zako juu yangu mimi mtumishi wako, chombo chako Baba, uliyenisimamisha kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wako, na kuomba Baba upate kunirehemu mahali popote nilipokosea, iwe ni kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu. Baba, ninaomba msamaha. Ni kwako Mungu unayesamehe na kurehemu, na kusii rehema zako na neema yako juu yangu na juu ya kanisa lako. Naomba unisafishe kwa damu yako takatifu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na kuendelea kunitakasa kama chombo chako kwa ajili ya kujenga ufalme wako katika jina la Yesu. Baba, nasema asante kwa msamaha huu. Ndipo sasa Bwana ninatubu kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana, na kusihi umrehemu baba huyu, mrehemu mama huyu, mrehemu kijana huyu, mrehemu binti huyu, rehemu watoto hao Bwana, rehemu wazee hawa Baba, na kusihi Baba rehemu, rehemu mataifa yao, rehemu familia zao, rehemu ukoo zao, rehemu kabila zao, rehemu Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako, rehemu kizazi chao Baba, na kuomba msamaha wa damu yako takatifu ukapite sasa, ukapite msamaha wa damu yako juu ya kondoo wako wa Bwana, ukapite juu ya madhabahu hii Bwana. Samehe Baba ikiwa kuna jambo lolote lililofanyika kwa mawazo, maneno, matendo, hata likazuia mkono wako Baba, hata likafanya sikio lako lisisikie. Baba, nakusihi rehema zako na neema yako Bwana, na damu yako ipate kupita sasa na kutuosha kabisa, isafishe kabisa malango hayo, damu yako Yesu ya agano jipya. Asante kwa kuwa kwako kuna msamaha, ili jina lako liogope Bwana. Oh, haleluya.
Roho Mtakatifu wa Mungu nakushukuru. Roho Mtakatifu wa Mungu asante. Roho Mtakatifu wa Mungu asante. Endelea kufinyanga mioyo yetu katika nafasi ya unyenyekevu katika kulipokea neno la Mungu. Asante kwa ajili ya somo hili uliotupa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, naomba ukasimame sawa sawa na ahadi yako ya kwamba utakuwepo kulithibitisha neno hili ya kwamba ni lako na limetoka kwako, kwa ishara kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, asante neno lako linaloponya, linalookoa, linaloisha, likazidi kuwagusa watoto wako, likawafungue Bwana, likawe majibu katika maswali wanaojiuliza Bwana, kwa ajili ya utukufu wako. Sante Bwana, neno lako lenye lililojaa nguvu na uweza Baba, likaende likapite sasa mashariki, kwa jina la Yesu ninalifungulia njia, magharibi, kaskazini, kusini, baharini, nchi kavu, kwenye anga, kwenye maanga yote, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Na kila mahali inapopita neno hili, ninaachilia damu ya Yesu ya Agano Jipya, ninalifunika kwa damu yako takatifu, ninaifunika ibada hii kwa damu ya Yesu, ikasimame sawa sawa na mapenzi yako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Na malaika zako Bwana wakaifuatilie, maana wapo kuisikia sauti ya neno lako Bwana. Oh, haleluya! Katika jina la Yesu. Na chochote kile kilichojiinua, kinachojiinua na kinachotaka kujiinua kinyume na mapenzi ya Mungu juu ya ibada hii, nami Bwana Yesu ninakiteketeza kwa moto ulao Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Na sifa zote na heshima nakupa wewe Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Imekuwa, na wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na masikio yako yapate kufunguka. Ujumbe au somo ambayo Mungu ameliachilia. Wewe kama mtoto wa Mungu hautakiwi kupigana vita kimwili. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Mungu hatutakiwi kupigana vita vyetu kimwili. Amen. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, acha mashindano ya kimwili ambayo hayakuzalii matunda yoyote, wala hayamzalii Mungu matunda yoyote, wala hayakupi faida yoyote. Ni kinyume chake, yanazidi kukuchosha, yanazidi kukuangamiza, yanazidi kukunyong'onyesha. Acha mashindano ya mwili, kwa sababu hata silaha Mungu Baba yako alizokupa sio za mwilini. Amen. Tumeelewana mpaka hapo? Nitasoma neno la Mungu kama utangulizi katika Yohana 1 ule mstari wa 12. Yohana 1 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bali wote tuliompokea ametupa uwezo. Tuliompokea nani? Tuliompokea Yesu, tumepewa uwezo, tumepewa uwezo, mbingu zimetuwezesha, Mungu ametuwezesha kufanyika watoto wake, kufanyika watoto wa Mungu. Amen. Ndio sisi tunaoliamini jina lake. Kwa nini nimekusomea neno hili kama utangulizi? Kwa sababu kwanza lazima ujitambue wewe umefanyika kuwa mtoto wa Mungu kwa kumwamini na kumpokea Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unaamini ya kwamba alikuja duniani akafa kwa ajili yako na akafufuka kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa wewe kama mtoto wa Mungu, neno la Mungu linakuambia hivi. Tunaanza sasa somo letu. Hutakiwi kupigana vita kimwili. Acha mashindano ya kimwili, kwa sababu silaha ambazo baba yako Mungu baba yako alizokupa sio za mwilini, bali ni za rohoni. Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3. Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3, neno la Mungu linatuambia, maana ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hebu tusome wote huu mstari. Tusome, utasoma baada yangu mimi. Amen. Maana ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Amen. Sasa maana ya neno hili ni hivi.
Ingawa tuko duniani, tuna mwili, lakini vita vyetu hatutakiwi kuvifanya kwa jinsi ya mwilini. Maana yake kila vita inapojiinua kwenye maisha yako mtoto wa Mungu, kila kitisho kinapojiinua kwenye maisha yako mtoto wa Mungu, kila shambulizi linapojiinua kwenye maisha yako mtoto wa Mungu, iwe ni mashambulizi ya maneno, iwe ni mashambulizi ya mawazo, iwe ni mashambulizi ya vitendo yanayojiinua, haijalishi yametokea pande gani, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, haijalishi mashambulizi yameletwa na mwanadamu gani ambaye yuko karibu au mbali na wewe kiasi gani, hautakiwi kumuona mwanadamu kwenye hiyo vita, bali umuone shetani aliyejificha ndani ya hiyo vita, aliyejificha ndani ya huyo mwanadamu. Ione ile roho iliyojificha ndani ya huyo mwanadamu. Haijalishi vita imekuinukia kupitia watoto, kupitia mume, kupitia mke, kupitia rafiki wa karibu, kupitia ndugu. Usimuone mwanadamu, ona ile roho iliyoko ndani ya mwanadamu ili uweze kusimama na kupambana vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hapa ndipo baadhi ya watoto wa Mungu wanafeli. Na hapa ndipo watoto wa Mungu wanaona wanapigana vita vya bila matokeo ya ushindi kwa sababu wamekosa maarifa, na mwisho wanajikuta katika hali ya kuchoka na kukata tamaa. Ni kwa sababu umekosa maarifa ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kweli duniani kuna vita. Ni kweli duniani Yesu alisema mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, yeye ameushinda ulimwengu na ametupa mbinu za sisi kushinda ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza mtoto wa Mungu, unisikilize vizuri. Ukianza tu kumuona mwanadamu badala ya kumuona shetani katika hiyo vita, umeshafeli. Yaani kabla hata hujaanza kumashindano, umeshaanza kumuona mwanadamu badala ya kumuona shetani au ile roho ya giza iliyopo ndani ya yule mtu, ujue umefeli. Na hii ndiyo nafasi na mlango na fursa ambayo shetani anaisubiri sana, kwa sababu na ndio maana atajaribu kukuinulia vita kwa watu wa karibu, ili yani ufocus kwenye hao watu kwamba ni mtu wa karibu, labda ni mtoto, labda ni mume, labda au ni rafiki wa karibu, ana kugeuka. Yani sasa yeye nia ya adui, yeye ndo yuko ndani ya huyo mtu. Kumbuka shetani ni roho. Amen. Tumejifunza sana hichi kitu. Kumbuka shetani ni roho, na roho yoyote, hii ni sheria katika ulimwengu wa kiroho sasa, kwamba roho yoyote haiwezi kufanya kazi hapa duniani bila kuvaa mwili. Kama vile Mungu anavyofanya kazi kupitia watumishi wake, uwe na uhakika shetani naye atatafuta mtu, atatafuta mwili ambao uko empty, ambao yule mtu hana Roho Mtakatifu. Sasa shetani anaingia, akiingia, Bwana Yesu apewe sifa sana, akipata tu nafasi ya kumwingia yule mtu, ndo anakuwa kikwazo. Kikwazo kwa jamii, kikwazo kwa familia, kikwazo kwa mtu kwa mtu, kikwazo kwa kanisa. Sasa hamtakiwi kumuona binadamu, tunatakiwa kuona ile roho iliyoko ndani ya binadamu ambao ni roho ya giza, ndio inayoinua vita. Lakini ukianza kuiona roho ya adui iliyojificha ndani ya huyo mwanadamu, basi ujitambue ya kwamba uko kwenye njia ya ushindi sasa, kwa sababu hautapigana kimwili bali kiroho. Na mara nyingi mapenzi ya mwili huwa hayafanyi mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo vita yote unayoichukua kimwili, mara nyingi Mungu anakuwa yuko pembeni. Yaani Mungu anakuwa hana msaada na wewe hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu nia ya mwili huwa haifanyi mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hapa ndipo tunaona hata wakati huu hata huduma nyingi zimekuwa zinavamiwa na kuzimu kirahisi sana. Hata madhabahu nyingi zimekuwa zinaangushwa na kushambuliwa na kusambaratishwa na kuzimu, kwa sababu tu watumishi wa Mungu wengi wamekuwa wakiinuka kufanya vita kimwili. Sasa shetani anawaletea vita kupitia wanadamu, lakini watumishi hawamuoni shetani, wanamuona mwanadamu, na mwisho wanaingia hasira ya kiwanadamu. Na mwisho mtumishi amejikuta anajibu kimwili, Hata madhabahu nyingi ukiziangalia sasa hivi zimekuwa ni sehemu ya kujibizana na walimwengu. Jambo hili linamsikitisha sana sana Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa sababu watu wake wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na tukumbuke ya kwamba hasira ya mwanadamu haiwezi kufanya mapenzi ya Mungu hata siku moja. Amen. Na pale adui anapoleta vita, mfano labda kwa watumishi wa Mungu, nikichukua hii mfano kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, kumbuka neno la Mungu linalosema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kwa adui anakulenga wewe kwanza, ili hawa kondoo wapate kufanya nini? Kutawanyika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na hapa ndipo unakuta mtoto wa Mungu mwingine umekwazwa kwa kitu kidogo tu, kimekukwazwa. Umepata kwazo la kitu kidogo tu, yaani hata kwa kusemwa labda unawaka hasira, unaanza kuwaka hasira, uchungu, unaingia kwenye kutamka maneno magumu. Na mwingine unakuta hata unamtamkia mtoto wako maneno magumu. Umesahau ni hila ya shetani kupata mlango wa kukuangusha. Umesahau neno la Mungu katika Yakobo 1 mstari wa 20. Yakobo 1 mstari wa 20 unasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Amen. Tujue leo hii ya kwamba hii ni mbinu ya shetani kuangusha huduma ya Mungu, kuliangusha kanisa la Mungu, kuleta vita. Anakuletea vita na atatumia watu wa karibu, kwa sababu mtu wa karibu akikuumiza ndo ule muumizo unaingia vizuri, na hapo ndipo shetani atakapolenga. Sasa usimuone yule mtu, ona ile roho iliyoko ndani yake. Na neno la Mungu linatuambia tusikose kuzijua fikra za shetani. Tusome Wakorintho wa pili mlango wa 2 mstari wa 11. Neno la Mungu linatuambia hivi katika Wakorintho wa pili mlango wa 2 mstari wa 11, shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa ni lazima tuwe hatua mbele zaidi ya shetani. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Tuseme wote huu mstari, utasema baada yangu mimi. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Na ninakuombea katika jina la Yesu upate kuzijua fikra za adui, upate kuzijua fikra za shetani. Macho yako yafunguke leo hii kwa jina la Yesu. Masikio yako yafunguke leo hii kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lazima tujifunze kujua fikra za shetani. Jifunze kujiuliza, nyuma ya haya yote yaliyoniinukia, shetani anatafuta nini kwenye maisha yangu? Je, anatafuta nidhoofike kiimani? Badala ya kusali nianze kulia, nianze kujifungia ndani, nianze kuona aibu. Badala ya kukaa na Yesu nianze kupoteza muda kujibizana kwa maneno, kugombana na watu. Jiulize, shetani anatafuta nini? Je, anatafuta nikate tamaa na kurudi nyuma? Je, anatafuta nimkosee Mungu Baba, nizuie baraka zangu ambazo niko karibu kuzifikia? Lakini ameinua vita hii sasa hivi ili tu nisipige ile hatua moja ambayo Mungu alikuwa anategemea nipige, nipate kuifikia zile baraka zangu. Jiulize, nyuma ya hili pazia, nyuma ya hii kuna nini? Nyuma ya hii vita iliyoniinukia ghafla hivi ni nini? Nimetoka nyumbani kwangu kwa furaha, ninatembea barabarani, nimekutana na mtu anaanza kunirushia maneno ambayo bila sababu. Nyuma ya hichi kuna nini? Adui anataka aizime ile furaha yangu, nisiendelee kumshangilia Bwana. Yaani kila kinachojiinua, kila shambulizi linalojiinua, jiulize fikra za shetani. Neno la Mungu linasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Na sisi tunatamka kuzijua fikra zake kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo jiulize, anatafuta imani yako? Ni imani yako inatafutwa? Jiulize, mtoto wa Mungu.
Sikiliza, shetani anajua kabisa imani yako katika Kristo Yesu ikishuka, hauwezi kuwa na ujasiri wa kumpinga. Amen. Huwezi kuwa na ujasiri wa kumpinga shetani kama imani yako katika Kristo Yesu imeshuka. Ndio maana neno la Mungu katika ile waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari ule wa 8 na wa 9, nafikiri ukisoma pale utaona kwamba neno la Mungu linasema Ibilisi ni kama simba angurumaye akizunguka huku na huku akitafuta mtu ameze. Basi nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika nini? Katika imani. Mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Mpingeni shetani mkiwa thabiti katika imani. Sasa ili shetani akushinde, atakachofanya ataanza kukuletea vitimbwi ili imani yako ishuke. Imani yako ikishuka, utakuwa huna ujasiri wa kumpinga. Akisha kuweka tu mbali na uwepo wa Mungu, anajua huna ujasiri wa kumpinga. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana neno la Mungu linasema mkaribieni Mungu, moja, mpingeni shetani, mbili, naye atawakimbia. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kumkaribia Mungu, ni kuangalia neno la Mungu linataka nifanye nini katika hili lililonikuta. Baada hapo, unapotii kile cha Mungu ndio kumkaribia Mungu kwenyewe huko sasa. Alafu unapinga, mpingeni shetani, ndipo atakukimbia. Sasa anachojaribu kufanya ni kukuvuruga, kukuwekea kiwingu, yani kukuwekea maruerue, kwamba badala ya kumuona yeye ndani ya yule mtu, roho ya shetani ndani ya mwanadamu, unamuona mtu. Kwa ndo unaanza kujibizana na watu maneno, mwisho yanatoka matusi. Matusi yakitoka umeshamkosea Mungu, baadaye unarudi tena unalia, unajuta, unatubu. Hapo hapo huku unatoa matusi, huku unajibishana na watu kimwili, huku unasema Mungu atanipigania hii vita. Hamna kitu kama hiko wapendwa. Kwa sababu katika hiyo vita Mungu yuko pembeni, kwa sababu wewe umechukua hatua ambayo ni kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo usishindane na ndio maana neno la Mungu linasema usishindane na mtu bila sababu. Amen. Ikiwa kukudhuru kwa lolote, usishindane na mtu bila sababu. Kwa Ibilisi ni kama simba angurumaye, sio simba. Yesu ndio simba wa Yuda. Ibilisi ni kama simba angurumaye, akizunguka huku na huku akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo anachofanya anazunguka. Anazunguka. Alafu neno la Mungu linatuambia nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Kwa hiyo tukiwa thabiti katika imani, imani tunaipataje wapendwa? Imani inakuja kwa kulisikia neno la Mungu. Hivi unavyosikia, ujasiri unajengeka ndani yako, unapata ufahamu, ndio imani yenyewe hiyo. Imani ya kwa Mungu inakuja kwa kulisikia neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, nataka leo nikufundishe na nikwambia kwamba silaha ulizokabidhiwa na baba yako sio za mwilini. Kwa hiyo acha kushindana kimwili. Amen. Tutasoma Wakorinto wa pili ule mlango wa 10 mstari wa 4. Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Hii ni Wakorinto wa pili 10:4. Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 4. Neno la Mungu linatuambia silaha zetu sio za mwilini, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Amen. Tukiangusha mawazo. Yule mtu kabla hajaja kwako kuna wazo lilikuwepo ndani yake la kukukwaza wewe. Sasa wewe angusha mawazo kwa silaha Mungu alizokupa. Angusha kwa jina la Yesu. Ninateka mawazo yake, ninayaangusha hayo mawazo kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka, kila kitu, sema kila kitu Kila kitu kilichoinuka na kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Kwa hiyo kuna vitu na mawazo vinavyoinuka na vinavyojiinua juu ya elimu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo usishangae umekaa vizuri, umesema wiki hii nafunga, nasoma neno la Mungu nini, kinatokea kikwazo. Ndio elimu hizo zinazojiinua juu ya elimu ya Mungu. Linatokea jambo tu hata hujui limetokea wapi, ili tu kuvuruga ile focus yako katika ile ratiba yako ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo unayo mamlaka ya kuangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Alafu neno la Mungu linasema, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Teka nyara za watoto, fikra za watoto wako ukiona zinaenda kinyume na neno la Mungu, teka zipate kumtii Kristo. Amuru kwa jina la Yesu, ninateka fikra zinazojiinua ndani ya mtaje jina, nami naziamuru zipate kumtii Kristo. Amen. Hapo unakuwa umepigana vita kiroho, sio kimwili. Bwana Yesu apewe sifa sana. La sivyo utajikuta unagombana na kila mtu, kuanzia nyumbani mpaka ofisini. Bwana Yesu apewe sifa sana, kwa sababu hutumii maarifa, na wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mfano katika Kristo. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari. Tuzidi kuwa hodari, neno la Mungu linatuambia mzidi kuwa hodari katika Bwana, sio katika mwili wako. Wewe zidi kuwa hodari katika Bwana. Wewe endelea kukaza kwa Mungu. Wewe endelea kukaza kwa Yesu. Endelea kukaza kwenye neno lake. Wewe endelea kukaza kumtafuta Mungu. Uzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana, inarudia tena, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, yani si juu ya mwili, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu gani wapendwa? Wa roho. Hizi ndizo roho unazoshindana nazo. Hizi roho ndizo zikimuingia mtoto wako, unaona mtoto yuko wa tofauti kabisa. Hizi ndizo roho zikimuingia mke wako, mume wako, unaona yuko tofauti kabisa. Sasa wewe Mungu amekupa silaha. Na neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ukiendelea pale utaona silaha zimeorodheshwa: dirii ya haki, chepeo wa wokovu, uwe na neno la Mungu nalitumia, we tumia silaha, jina la Yesu ni silaha. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ya Yesu tumia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Chepeo ya wokovu, ngao ya imani ambayo inaletwa na neno la Mungu, upanga wa Roho Mtakatifu, neno la Mungu. Hizo ndizo silaha zako Mungu alizokupa. Kwa hiyo wapendwa kanisa, hizi ni siku za uovu, siku za mwisho. Neno la Mungu linasema ni siku za ubaya, siku za uovu, siku za ubaya, siku za watu watasalitiana, upendo utashuka, upendo wa wengi utapoa. Na katika hizi siku Roho Mtakatifu wa Mungu anatukumbusha tuwe na maarifa, tusishindane kimwili, tunashindana katika ulimwengu wa kiroho. Na kumbuka, yule anayeshinda katika ulimwengu wa roho ndio mshindi katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu vitu vinaanzia ulimwengu wa roho ndio vinashuka duniani. Amen. Sikiliza, shetani analijua hili na anajua katika ulimwengu wa kiroho, wewe ukisimama katika nafasi yako, yeye hana nafasi ya kushinda hata kidogo, maana alishashindwa. Yaani katika ulimwengu wa kiroho shetani alishashindwa. Sasa wewe ukisimama katika ule ushindi ambao Kristo Yesu amekupatia, anajua kabisa hana nafasi ya kushinda, na ndio maana anakufuata kimwili. Na wengi, angalia, chunguza hata maadui wengi wanaokufuatilia wamesha kushindwa ulimwengu wa kiroho, wanaanza sasa kujaribu ulimwengu wa kimwili, ili wewe ugeuke, uache kufocus katika ulimwengu wa kiroho, uanze kupigana kivita kimwili. Na shetani anajua kabisa katika ulimwengu wa kiroho wewe ukisimama katika nafasi Mungu aliyokupa, yeye hana nafasi ya kushinda hata siku moja, hata kidogo, maana alishashindwa.
Na ndio maana atakutafuta kimwili. Kumbuka shetani ni roho, nimekwambia. Anahitaji mwili kufanya kazi kihalali hapa duniani. Kwa hiyo anaweza akamtumia mwanadamu kuletea makwazo, na mara nyingi atawatumia watu wa karibu, nimekwambia, sio wa mbali, maana hawa wakikufanyia tukio ndio utaumia. Sasa wewe usifanye kosa la kumuona mwanadamu kwanza badala ya kumuona shetani kwanza. Amen. Usifanye hili kosa, mtoto wa Mungu, usifanye hili kosa. Fanya maamuzi. Unamtaka Mungu au unataka kushindana na watu? Na kama umeamua kumtaka Mungu Baba na kuwa upande wa Mungu, lazima usimame utii kile ambacho Mungu Baba anachokuambia kupitia neno lake, ili na yeye Baba asimamie sehemu yake, akutetee na kukushindia. Vita ni vya Bwana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu atukuzwe. Na hili ndilo neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Oh, haleluya. Oh, mimi nataka nifanane nawe Yesu maisha yangu. Mimi nataka nifanane nawe Yesu maisha yangu. Hebu unapoimba huu wimbo, shika upande wa moyo wako, maanisha. Amen. Upande wa kushoto. Mimi nataka nifanane nawe Yesu maisha yangu. Yesu nataka nifanane nawe Yesu kweli maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu mimi nataka nifanane nawe Yesu maisha yangu. Kuwaza kwangu, kuwaza kwangu, kuwaza kwangu mwanadamu mimi nataka nifanane nawe Yesu, kuwaza kwangu, kunena kwangu, kunena kwangu, kunena kwangu Bwana Yesu mimi nataka nifanane nawe Yesu, kunena kwangu. Oh, hatua zangu, hatua zangu, hatua zangu mwanadamu mimi nataka nifanane nawe Yesu, hatua zangu. Kweli nataka nifanane nawe Yesu, hatua zangu. Roho wa Mungu nataka nifanane naye Yesu, hatua zangu. Oh, hatua zangu, hatua zangu mwanadamu mimi nataka nifanane nawe Yesu, hatua zangu. Oh, haleluya. Tuseme wote, Bwana Yesu, asante kwa neno lako lililokuja kuniokoa. Limenimulika neno lako. Nimejua ni wapi nimekosa Baba, na hata mahali ambapo sijajua Bwana, neno lako lizidi kunifunulia yale yote ya sirini. Na kwa jina lako Yesu, mwana wa Mungu uliye hai, ninarudi kwako Bwana kwa neno hili Baba. Ninahitaji rehema zako na neema yako popote nilipopigana kimwili, kinyume na neno lako Bwana, nilipofanya mashindano ya kimwili, hata mara nyingine nikajikuta ninakukosea Baba. Baba, ninaomba unisamehe. Baba, ninarudi kwako kwa neno hili na kuomba unioshe kwa damu yako takatifu ya Agano Jipya. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji Baba, Ninahitaji kugeuka. Ninahitaji Baba rehema zako na neema yako zisinipungukie. Baba, ninakuomba kwa mikono ya damu yako takatifu, unifinyange Bwana, unifinyange Bwana Yesu. Finyanga mawazo yangu, finyanga maneno yangu, finyanga matendo yangu. Nisaidie Bwana kuanzia leo hii Baba, kwa jina lako takatifu, nipate kuiona ile roho iliyoko ndani ya mwanadamu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na Baba, unipe nguvu ya kushindana kiroho kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ukanikumbushe neno lako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na Roho Mtakatifu wa Mungu utendaye kazi ndani yangu, ukazidi kunishindia na kuniongoza na kunishauri katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninahitaji msaada wako. Roho Mtakatifu wa Mungu Baba, ninahitaji msaada wako. Asante Baba yangu wa mbinguni, kwa jina lako takatifu Bwana Yesu. Angalia sasa kila vita iliyojiinua, inayojiinua na inayotaka kujiinua kwenye maisha yangu. Baba, ukalikumbuke neno lako la Zaburi Bwana 35. Pigana na wanaopigana nami, teta na wanaoteta nami, shika ngao na kigao Baba, sawasawa na neno lako hili Bwana. Malaika zako Baba wawafuatie maadui zangu katika jina la Yesu. Jemedali wa vita ni wewe katika jina la Yesu. Si wewe Baba uliyesema, simameni tu muone mkono wa Bwana, kwa kuwa leo hii Baba atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Baba, ninakuomba unisaidie kwa jina lako takatifu Bwana, hata ninaposimama, nisimame ndani ya neno lako, ndani ya silaha ulizonipa kwa jina la Yesu, na kuupinga uovu wote kwa ujasiri wote, imani yangu ikiwa thabiti ndani yako Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Yesu kwa kuwa umenisikia. Neema yako yanitosha, katika jina la Yesu, amen. Amen. Damu ya Yesu ikufunike na damu ya Yesu ikuatamie. Fanyia kazi neno hili. Amen. Amen. Na ukipata kibali, Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia neno hii, kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 784 625048. Damu ya Yesu ikufunike. Amen.